Let us leave a better country for our next generations.
Opposition leaders have intensified their criticism of remarks attributed to UDA Secretary General Hassan Omar, saying the comments were divisive and unacceptable in a democratic society, saying they were considering petitioning the International Criminal Court over the remarks. The leaders who spoke at ACK Church Kenol Cathedral in Murang'a County accused pro-government leaders, saying their remarks in a strategy of shifting public attention from pressing economic challenges facing Kenyans, insisting that they would not relent in pushing for accountability, accusing the government of using political rhetoric to deflect public anger over the cost of living. The leaders also called on National Cohesion Commission to take a more active role.
Kipaza sauti, urudi hapo tena useme pole, Wakikuyu wakusikie. Urudi uchukue kipaza sauti useme pole, Wakikuyu wakusikie, au ndio wataamua kama wamekusamehea, kwa sababu ukiongelesha mmoja umetuongelesha sisi wote. Kwa hivyo tunakuambia slow down. Hassan, you have come too much.
Secretary General, that is not an apology. What you did is the clarification. Na sisi ni watu tumesoma, we still want you to do a verbal apology, sababu sisi jamii ya Wakikuyu tulipigia Mheshimiwa William tukijua yeye si Mkikuyu. Ama namna gani?
Sisi ni Wakikuyu, tulizaliwa hapa na tutaendelea kuishi hapa. Lugha yetu ni hiyo, tunaongea hiyo ya Kikuyu na tutaendelea kuongea hiyo lugha, na hiyo ni haki yetu ya kikatiba. Wewe una kabila lako. Wakati tulipigia Rais Ruto 47%, asilimia 47 tulikuwa Wakikuyu. Nyinyi na kabila lenu mlifika asilimia 2. Kwa hivyo sisi katika hii serikali tuna stake kubwa kushinda wewe.
All right, we're going to take another break here on KTN, but the business news is coming up and Kelly Boss is here. Kelly, good Monday.
Good Monday, Ndu. How are you?
Well, thank